Okay, twendeni, let's go. Bwana, leo kwenye show ya Serengeti Light Oktoba 11, Oktoba Alikiba ni moja kati ya wanamuziki ambao wameperform na alikuja na Afande Mapiano, na Afande Mapiano pia amehusika kwenye wimbo wa Huku, video zote mbili, video mbili au moja?
Zote mbili, zote mbili.
Zote mbili amehusika. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Nyama.
Fresh kabisa.
Maisha umeyapatia, si ndio?
Ah, hapana, bado bado kaka.
Tunaona umekuwa karibu sana na Kings, umehusika kwenye Huku, lakini tumeanza kuona pia kwenye live performance za Alikiba on stage. Hii imekuwaje?
Ah, hii kwa sababu yeye mwenyewe ali appreciate, kwa sababu hata nilivyokuwa nafanya ile video ya kwanza kabisa yeye alikuwa hajui. Kwa hiyo nilifanya ile video na wa viongozi wake kadhaa. Kwa hiyo tukafanya siku ambayo tunampelekea mwenyewe alikubali.
Okay.
Yeah.
Ile video aliyekutafuta ili iweze kutumika mle ndani ni nani?
Ninahisi ni mimi ninavyomjua yule jamaa anaitwa Kapasta, ni mweka hazina wao sijui ni nani yani, ila yeye ndo alionipigia simu na kuniambia kwamba kuna video nataka ushoot hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tukashare idea, tulivyo share idea tukatoa kitu kimoja.
Okay.
Yeah.
Na aliyekuconnect na Mwasibu wa Daladala alikuwa nani? Ni yeye huyo mhusika wa Kings au ndio ulitoa wazo la kwamba tushirikiane na Mwasibu wa Daladala?
Hiyo ya Mwasibu wa Daladala ilikuwa ni ya kwake mwenyewe. Yeah, hiyo ilikuwa ya kwake, ila hizi zingine hizi tukajaribu kusaidiana, bwana twende hivi twende hivi twende hivi twende hivi. Japokuwa mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwapigia simu wale jamaa kwenda kumfuata Sudi Brown, kumpigia simu kumwambia brother nataka nishoot nawe, kumwambia sijui mimi na hali kwa nataka nini. Ila yeye nilikuwa najua yeye ana uwezo huo. Kwa hiyo alivyokuwa na uwezo huo akafanya, akapiga simu. Kwa hiyo hata siku ambayo tunashoot ile hakuwa na vikwazo kwa sababu wanamjua jamaa na walikuwa wanajua nyimbo ni ya Alikiba, kwa sababu na wenyewe na Alikiba hawana chuki yoyote. Kwa hiyo tukafanya video ikawa fresh.
Natamani kujua ambaye amemtoa Afande wa Mapiano kwenye swala nzima la dancing ni nani? Maana tumekuwa tukikuona kwenye nyimbo za wasanii wengi. Sasa nataka kujua ambaye kabisa wewe mwenyewe uliona kabisa huyu ndo alianza kunipa njia mimi ya kutoboa kimaisha.
Aloanza ni Zuchu niseme, kwa sababu ni hivyo anza kucheza hizi na nini, nilianza kwenye nyimbo ya Zuchu ile Hani, nilicheza ile pale mambo aka fresh. Yani niseme yeye ndo ambaye alinifanya mpaka nikajulikana kwamba ni mimi ni afande wa mapiano. Yeah.
Na baada ya kufanya kwa Zuchu ukatakiwa pia na Kings Music wakakuhitaji ukafanya kwa upande wao. Umeonaje utendaji kazi wako wa wewe na Zuchu wa WCB na wimbo wa Alikiba na Tommy Flavour Kings Music? Umeonaje chemistry ya kazi kwa hawa wasanii wa pande mbili, wapi ambako ni bora zaidi?
Wanagongana yani. Wote wako bora.
Okay.
Kwa sababu unajua mfanyakazi mpaka unafanya kazi una enjoy, ni kwamba mchawi ni maokoto. Kwa maokoto huku mazuri, huku mazuri, huku nyimbo nzuri, huku nyimbo nzuri. Ushaona?
Hapo ulipolezea maokoto, ina maana kwa Zuchu na Alikiba nani kakulipa pesa ya kutosha?
Alomzidi mwenzie. Alomzidi mwenzie Alikiba.
Alikiba ndo kakulipa hela nyingi.
Ya, kanipa hela nyingi kwa sababu nilicheza video nzima ni peke yangu, na pia nilivyokuja kumalizia video nyingine hii ya official video pia nikawa hivyo. Kwa hiyo yeye ndo alinipa kidogo mpunga mrefu.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuhusika kwenye video ya Zuchu bado mna mazungumzo naye mpaka sasa? Huwa mnazungumza?
Yeah, kama kawaida nayo.
Una namba yake? Okay, na kwa nini hujaonekana kwenye show za Zuchu wakati perform kwenye Hani vizuri tofauti na hivi ambavyo unaonekana kwa Alikiba?
Sio kweli. Kama show ambazo sija perform nyuma, sija perform na nguo hizi. Ila hizi show zilizobaki nimeperform zote. Yaani hii show ya mwisho hii nimeperform na nguo hizi hizi Arusha. Nilienda na Zuchu Arusha.
Okay.
Yeah, nikaperform na hizi hizi nguo. Na mimi hata Kahama tunaenda Kahama next week. Tunaenda Kahama tutaua vile vile.
Okay.
Yeah, kwamba
Natamani kujua why umekuwa ukiwish kutumia sana hizi nguo katika nyimbo mbalimbali.
kwa sababu ndio kitu changu ambacho nimekitengeneza. Yeah, nimekitengeneza hiki kitu cha kwangu. Kwa niliangalia jamaa, kuna jamaa waga anachezaga sana Kariakoo kule Posta, ni traffic anaendesha magari huko anacheza nini. Kwa hiyo idea ilitokea pale, nikachukua idea ile nikachanganywa kwenye kichwa nini, mambo yakae sawa, nikafanya.
Okay, hizi sare unazo kama ngapi?
5.
Ziko tano.
Yeah.
Mwasibu wa Daladala ishawahi kukudis kwamba kwenye video kufanya poa. Video hii ya Huku akasema kwamba endapo yeye angepewa muda wa kutosha kama ulivyopewa wewe angefanya zaidi yako. Unaamini kwamba Mwasibu angefanya vyema zaidi yako?
Hapana kaka. Iko hivi, mimi ni mimi.
Mhasibu wa daladala ni mhasibu wa daladala. Kwamba yeye ana vitu vyake ambavyo mimi siwezi kukivifanya. Na mimi nina vitu vyangu mimi binafsi, mtu yoyote, sio mhasibu wa daladala tu, yani mtu yoyote hawezi kuvifanya hata siku moja. Yeah.
Una enjoy sana show zipi kati ya show ambazo umefanya na Zuchu na hizi show ambazo umehusika na Alikiba?
Asilimia nyingi kwa kiukweli kwa Zuchu na enjoy zaidi kwa sababu waga staili nyingi waga tunakuwa pamoja tunacheza, ila hii nimeshtukizwa tu nikapigiwa simu, natakiwa uje hapa tufanye hivi tufanye hivi. Ya hii sikujipanga, nilipigiwa tu simu njoo, nilipiga simu saa 3 usiku.
Okay. Tabia gani ya Zuchu ambayo ilishawahi kukukwaza kipindi mnafanya kazi?
Wapi? Hapana. Hajawahi.
Na ni tabia gani nzuri sana ya Zuchu ambayo unaipenda tokea uwe karibu naye?
Anajua kukea yani. Yuko vizuri yani, kama mnashoot video anakea fresh, una njaa yani wewe tu ndio uwe mkweli. Yeah.
Ushakutana na Diamond Platnumz tokea umeanza kufanya kazi na Zuchu?
Ndio. Nilikutana naye kwake.
Na mliongea nini?
Amna, aliniuliza tu wewe ndio ulifanya video fulani, nikamwambia ndio. Aka appreciate, akanipa mkono, maisha mengine akaendelea.
Okay. Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Amna noma bro, asante, asante.
Asante sana.